بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, tukiwa tuko katika siku ya Aljumaa, tunaanza kusoma kitabu kipya ambacho kinahusiana na ad-da'watu al-mubaraka, da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'wa ya masahaba, kitabu ambacho kinaitwa Usulu Da'wati Salafiyya, misingi ya da'wa ya salafia, da'wa aliyolingania Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'wa waliolingania masahaba wake radhiyallahu anhum, da'wa waliolingania matabi'in na wale ambao waliowafuata wao kwa wema. Na mtunzi wa hichi kitabu ni Al-Allama Abdussalam ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kabla hatujaingia moja kwa moja katika kitabu chake, kwanza tutagusa historia ya mtunzi kwa ufupi sana ili tupate kumuelewa. Al-Allama Abdussalam ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi ni katika wanachuoni wakubwa, katika wanachuoni ambao waliotoa jitihada kubwa sana katika dini hii, kiupande wa uandishi, kiupande wa durus, kiupande wa mihadharati mbalimbali na kiupande wa fawaid mbalimbali. Ni katika wanachuoni wakubwa waliokuwepo Mamlakatul Arabiyya Saudia katika mji wa Riyadh, na ameshafariki rahmatullahi ta'ala alayhi. Kunia yake anaitwa Abu Abdurrahman, jina lake anaitwa Abdussalam ibn Barjas ibn Nasir Ali Abdul Karim rahmatullahi ta'ala alayhi, na amezaliwa mwaka 1387 katika mji wa Riyadh kule Mamlakatul Arabiyatu As-Saudia, ambao ndio mji mkuu.
Katika nchi ya Saudi Arabia. Na toka udogo wake Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa ni mtu dhakiyun, mtu mwenye akili sana katika usomaji. Akahifadhi Qur'an na akaanza kutafuta elimu hali ya kuwa ana umri wa miaka 13, na akasoma Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi funun nyingi sana, fani nyingi sana ambazo zinahusiana au zina mafungamano na dini hii ya Kiislamu. Akasoma hadithi na akasoma fani ya hadithi ambayo ni mustalahul hadithi, akasoma fiqhi, akasoma usulul fiqhi, akasoma aqida, akasoma na fununu za lugha, fani za lugha yake akazisoma rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hizi ni katika zile fani ambazo alizozisoma au miongoni mwa zile fani ambazo alizozisoma, lakini amesoma fani zilizokuwa nyingi sana ukiachana na hizi ambazo sisi tumezitaja. Na Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi baada ya kumaliza marhala ya alibtidaiya akajiunga na maahad ambayo inaitwa Maahadul Ilmi, ambayo hii maahad inaifuata Jamiatul Imam ambayo iko katika mji wa Riyadh, na ndio mji ambao shekhe yeye alikuwa akiishi. Akajiunga katika maahadi hii, na alipotakharaj rahmatullahi ta'ala alayhi, alipomaliza kusoma katika maahadi hii akajiunga na kulliyatu sharia katika Jamiatu al-Imam, akajiunga na kulliyatu ash-sharia na akatakharaj kulliyatu sharia. Baada ya hapo akajiunga na al-Ma'hadu al-Ali, akajiunga na Ma'hadu al-Ali katika kismu ya qada akajiunga na akamaliza kiwango cha majisteri master, akaandika risala ambayo inaitwa Tawthiqu bil'uhudi fil fiqh al-islami, akaandika na akaendelea rahmatullahi ta'ala alayhi katika kutafuta kwake elimu, akamaliza mpaka doktora, akawa ni daktari na akaandika risala ambayo ya kumalizia doktora yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Na Sheikh rahimahullahu ta'ala amesoma kwa mashekh au kwa maulama wengi sana, lakini miongoni mwa maulama aliyosoma kwake rahmatullahi ta'ala alayhi amesoma kwa al-Allama Ibn Baz rahimahullah, amesoma kwa al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, amesoma kwa al-Allama Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na upande wa muallafati zake ameandika vitabu vingi sana, na vitabu vyake ni nafisa ambavyo vinampaswa talibul ilmi avitafute vitabu vyake na aweze kuwa navyo. Sasa vitabu vyake rahmatullahi ta'ala alayhi ni vitabu ambavyo vina fawaidi nyingi sana na vitabu ambavyo muhimu sana kwa talibul ilmi. Ameandika kitabu ambacho kinaitwa Usulu Da'wati Salafiyya, ambacho ni hichi ambacho tuko nacho. Pia akaandika kitabu Muamalatul Hukam fi Dhawi al-Kitabi was Sunnah. Kadhalika pia akaandika kitabu Minhaji Ahli al-Haqqi wal-Ittiba'. Kadhalika pia akaandika kitabu Al-Hujaj al-Qawiyya ala anna wasail ad-da'wa tawqifiyya. Hivi ni miongoni mwa vitabu ambavyo alivyoviandika rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini ana vitabu vingi sana ukiacha vitabu hivi ambavyo tumevitaja. Hivi ni miongoni tu mwa vitabu ambavyo shekhe ameandika rahmatullahi ta'ala alayhi. Na rahimahullahu ta'ala, kutokana na hirsi yake ya kusoma, amehifadhi mutuni mbalimbali katika fani tofauti tofauti. Amehifadhi Bulughul Marami yote, akahifadhi na Zadul Mustaqni katika upande wa fiqhi ambayo ni fiqhi ya madhhabu ya Al-Hanabila wanaofuata madhhabu ya Ahmad ibn Hanbal, ambayo wenyewe wanasema man hafidha Bulugh al-Maram wa Zad al-Mustaqni jaza lahu an yakuna muftiyan, atakayehifadhi Bulughul Marami na atakayehifadhi Zadul Mustaqni basi Imefaa kwake yeye awe mufti, anaweza kutoa fatwa na akawa mufti ikiwa vitabu hivi viwili ataweza kuvielewa na kuvidhibiti vitabu hivi viwili. Kwa hiyo Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi yeye amehifadhi Zadul Mustaqni na akahifadhi Bulughul Marami, kadhalika pia akahifadhi Al-Qasidatu An-Nuniya ya Ibn Al-Qayyim katika upande wa aqida rahimahullahu ta'ala, na pia akahifadhi upande wa nahwu na sarf, akahifadhi Alfiyatu Ibn Malik, akahifadhi yote mpaka pale ambapo Sheikh rahimahullahu ta'ala amefishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akafa jioni siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa Safar mwaka 1425, na amepata ajali ya gari akafa rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini amekufa hali ya kuwa mdogo sana. Hii ndio historia ya mtunzi kwa ufupi sana, ni historia yake kwa ufupi sana rahimahullahu ta'ala. Anayetaka historia yake kwa urefu basi anaweza akairejea akaenda akaisoma, kwa sababu kuna mazingatio katika historia yake rahmatullahi ta'ala alayhi, kutokana na jitihada yake na akili yake katika kutafuta kwake elimu. Na kama hii chapa yangu mie mwanzo imewekwa kwa historia yake, imeandikwa huko. Anaitaka sijui chapa zenu kama imo, lakini chapa yangu mie imewekwa huko. Anaitaka anaweza akarudi akaisoma kwa urefu.